Fahamu kuna part kubwa ile ya kulecture in the near future inaweza ikawa inafanywa vizuri na AI kwa kutumia robots. Anaweza akalecture vizuri zaidi, akarefer same sources mbele zaidi, unaweza ukamuuliza maswali hata 1,000. Sio tofauti na sisi lecture, ukiuliza maswali mengi sometimes tunakuwa irritated. Kwa hiyo future inabadilika na vitu vingine vinahitajika. China ambao ni kati ya nchi ambazo katika mambo ya teknolojia wanafanya vizuri sana sasa hivi katika superpowers wa AI, actually haijulikani kati ya Marekani na China yupi ambaye ni number one, lakini they are superpower. Ikija kwenye 5G hiyo inafahamika kabisa, China wameadvance sana. Of course kuna nchi zingine ambazo zinafanya vizuri kama Sweden na Finland, lakini future iko katika 5G kwa sababu mambo ya IoT ita connect devices nyingi, na hayo mambo yote yanahitaji skills mpya. Kwa hiyo hii ikawa ina justify kabisa kwamba hili jambo ni la msingi na linatakiwa lifanyike vizuri. Na katika workplace, katika studies za World Bank ikaonyesha kabisa kuna mahitaji mapya yameanza kutokea ambayo hayo mahitaji yanatakiwa human resource au wale ambao wako shuleni au watu ambao wanatakiwa wawe reskills, inatakiwa wazipate hizo skills mpya ili tuweze kusurvive na haya mabadiliko yanayotokea. Na kuna sehemu nyingi sana tuliangalia. Kuna A New Generation of Innovation for Africa report ambayo ilifanywa na SAP, inazungumzia mambo hayo hayo, inazungumzia kwamba youth wa sasa hivi inatakiwa wawe imparted na skills ambazo zinatokana na hizi teknolojia mpya ili tuweze kusurvive vizuri. Kuna ripoti ya Digital Jobs in Africa, it talks about the same thing. Kwa hiyo hili jambo linahitajika sana, linahitajika sana kwa sababu sisi wote tunafahamu teknolojia unaweza ukaipata leo ambayo ikawa ndio latest kwa leo, lakini baada ya miaka kadhaa inakuwa ni obsolete. Lakini ukiwa una human capital ambayo ina uwezo, sustainability inaweza ikaenda vizuri. Kwa hiyo hiyo ilitujustify kabisa kwamba hili jambo linatakiwa lifanyike, na ICT Commissioner wamekuwa timely kuhakikisha kwamba tunaifanya study kama hii na tunaifanyia Tanzania. Mara nyingi watu ukiwazungumzia skills siku zote, hasa sisi watu wa professional IT, tunaamini ni technical skills, lakini technical skills ni part moja ya skills nyingi ambazo zinahitajika. Sasa katika framework yetu hii tumezigawanya katika magrupu yafuatayo. Kuna advanced digital skills. Hizi ndio zinahusiana na mambo yote yanahusiana na quantum computing, machine learning, artificial intelligence, internet of things, blockchain na teknoloji zote mpya ambazo tunaziona zina evolve sasa hivi. Sasa hizo tumezicategorize as advanced skills ambazo zinatakiwa. Kuna basic digital skills. Hizi ni generic ICT skills required nearly in all jobs. Wote sisi tunafahamu ICT, ukiangalia miaka ya 90 mwishoni na 2000 mwanzoni, ilikuwa basically ni supporting technology, lakini sasa hivi ni technology ambayo inabeba core activities za sekta mbalimbali. Kwa hiyo imebadilika, na kutokana na hivyo kuna watu wa fani zingine wanahitaji kuwa na basic digital skills ili waweze kuzifanya kazi zao vizuri, na hatuwezi kusema kwamba hao tuwaache. Ni vigumu kwa sisi kujua kuna gap katika eneo gani, kwa sababu kila mtu anafanya kitu chake. Kwa hiyo hatusemi kwamba kulikuwa hakuna attempt zinazofanyika katika kuwapa watu, zipo, lakini not coordinated. Hiyo ni sehemu moja. Kwa hiyo commission iliona kwamba ni vizuri tuwe na framework na tuwe tuna sehemu ambayo watu kila wakati watakuwa wana refer kujua vitu gani vipya na vitu gani ambavyo inatakiwa kuwa training watu kwa wakati huo. Na tumeangalia katika aspects nyingi, ku train, ku retrain ambao watu tayari wameshaajiriwa, na inakuwa beneficial kwa watu wote. Na hii framework ina intend to address hiyo problem kwamba efforts ziko nafanyika nyingi, lakini haziko coordinated na haielezi vizuri kwamba sehemu gani ambayo ina watu wengi hao wapo, japokuwa data tulizozipata kutoka Kwenye database ya ICT Commission haswa ya registration, kuna baadhi ya maeneo kabisa unaona clearly kuna watu wachache, au kuna eneo fulani ndio watu wengi sana wapo. Inaweza kuwa kulikuwa kuna factors zingine, lakini sasa hivi inabidi tuende kwa namna hiyo.
Juhudi nyingi sana zimefanyika na mnaona kadri miaka ilivyozidi kwenda mambo yameanza kubadilika na tunakaribia ile ideal ratio ya middle income countries. Lakini vile vile kumekuwa na changamoto nyingi sana kwenye swala zima la ukuzaji ujuzi, na kuna survey moja ambayo inaitwa Tanzania Enterprise Survey ambayo ilifanyika mwaka 2013 ilionyesha kwamba asilimia 40 ya biashara zilisema lack of relevant workforce skills ilikuwa ni barrier ya kufanya biashara. Sisi kwenye sekta binafsi tunasema uwekezaji unaangalia mambo matatu: land, which I'm very sure Tanzania tunayo nyingi sana; reliable energy, nadhani wote tunajua yale ambayo yanafanywa na serikali kwenye aspect hiyo; lakini cha tatu and the most crucial ni human capital. Hayo ndio mambo matatu ambayo yana drive uwekezaji. Lakini vile vile issue ya skill gap mismatch and obsolescence imekuwa ni issue sana. Najua wengi tunatumia haya maneno interchangeably, lakini yote yana maana tofauti. Gap ni pale ambapo umesoma kitu umeenda kukuta kazini hakipo. Mismatch, umesoma kitu umeenda kazini umepewa kingine. Kwenye ukuzaji ujuzi ni lack of proper participation ya industry kwenye mchakato mzima wa ukuzaji ujuzi. Hivyo basi mambo yote yalipelekea kutengeneza huu mkakati ambayo malengo yake makuu ilikuwa ni to strengthen the institutional capacity of skills development system na pia to promote labor market driven skills development opportunities. Sasa mkakati uliangalia sekta sita ambazo zilichaguliwa kutokana na mchango wake katika maendeleo ya nchi, lakini vile vile na more importantly ni uwezo wa hizo sekta katika kutengeneza ajira. Kulikuwa kana kilimo, utalii na ukarimu, nishati, tehama, ujenzi pamoja na uchukuzi. Sasa mkakati unakuwa implemented kwa kupitia program ambayo inaitwa ESPJ, na ni hii program ambayo imezaa mfuko wa ukuzaji ujuzi ambao unaitwa SDF, Skills Development Fund, ambayo iko chini ya Tanzania Education Authority. Huu ni mfuko ambao unatumika kufund initiatives mbalimbali ambazo zinalenga kukuza ujuzi, na kwa habari nilizopata tu hivi punde ni kwamba huu mfuko huo una windows ambazo watu wanaweza kuandika proposals na zinapita wanapata funding, na hiyo window inafunguka kesho.